Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV. Ni follow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Namba za simu ni 0765 5590 42 na 0673 5590 42. Mizimu ya King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania. Babu wa mila na desturi, mimi ndiko napatikana. Tunasonga mbele na darasa letu katika utambuzi zaidi wa herufi za majina, na sasa tuko kwenye herufi D mwanaume, katika hali ya kujitambua zaidi katika maisha yako na ushirikiano wako na watu wa aina mbalimbali. Tukumbuke tena D kama D, D kama dada kama Daudi, D ambayo kama vile kuna watu wanaitwa Dalus. Jina ambalo limekulea tangu uchanga wako likakufikisha at least miaka 3 hadi 7. Jina hili hata kama litabadilika, hakutakuwa na mambo yatakayobadilika. Nguvu ya hili jina litabaki. Tunazungumza hali ya ushirikiano katika mipango yako na kimaisha, na namna ambavyo huwa tunakimbizana kusema umerogwa, umerogwa, lakini kumbe si chochote. Hiki ndio tunachokizungumza hapa. Zile sifa zingine ambazo tulizizungumza kabla hapa tuzirejei, ila kwa uchache tunakumbusha chache. Mtoto wa kiume alipewa jina la herufi D ni moja katika watu ambao tunasema ni makini sana, wenye akili na watulivu, wapole, watu wazuri katika kuweka akiba na watunza siri wazuri. Ni watu wanaokubalika kwa wanawake na wanaume, kwa wakubwa na wadogo. Ni watu ambao wanaweza kucheza na watoto wadogo, kuanzia watoto wachanga mpaka watu wazima wazee. Yaani hawanaga tabaka la kukaa na watu, wanaweza kukaa na watu aina yoyote. Ni moja katika wanaume ambao wanafanya kazi nyingi za nyumbani. Yaani kama yuko nyumbani ana mke ana watoto, lakini bado anaweza kufanya kazi za nyumbani nyingi tu. Nikisema kazi za nyumbani nafikiri mnakuwa mnanielewa. Ni watu wenye uwezo mzuri wa kujituma, yani hawangojei kutumwa. Kama anafanya kazi kwenye ofisi fulani, basi anaweza kufanya kazi hata kama si ya kwake. Ni wanapendeka sana na wanawake kutokana na tabia zao za kuwajali watu. Hasa kama iko jirani na mwanamke fulani, namna ambavyo anamkea huyo mwanamke, basi unakuta huyo mwanamke anatamani, tuchukulie kama anafanya naye kazi, namna ambavyo anaishi naye mwanamke huyo anapitia wakati mgumu, akitamani kama hayo maisha angeyapata kwa mume wake nyumbani. Labda kama huyo mwanamke ana mume wa herufi D au P, ndo anaweza akapata kitu kinachofanana na huyu mwanaume. Lakini kama hajapata mwanamume wa design hiyo, basi lazima itamtesa, kwa sababu ni wanaume fulani hivi ambao wanajali sana, yani wana macho ya kujali na kutenda kwa wenzao kwa haraka, bila kujali kwamba ni mtoto mchanga, ni mwanaume, ni mwanamke, ni mzee, sio ni kijana. Yani huwa ni watu ambao wanajitoa kuwahudumia watu. Nafikiri kama naeleweka nikisema hivyo. Kwa kuwa na uwezo wao mzuri wa kutunza akiba na siri, huwa wana mafanikio mazuri katika maisha yao. Lakini wapi ambako pengine anaweza akafeli ni namna ya utoaji wao wa fedha, hasa kwa wanawake. Kwa wanawake jamaa wako vizuri, maanake wanajali na wanapitiliza. Kwa wanawake zao sasa ambao wanawapenda kimapenzi, kama ni mke au mpenzi wake, ni watoaji wazuri, wahongaji, yani katika kuonga wako vizuri, sio mabaili. Kama ana 100,000 anaweza kuonga 90,000 kwa mpenzi wake akabaki na 10. Hichi ni kitu ambacho wanacho sana. Lakini wana hasira zilizojificha. Hasira zao zimejificha, yani kwamba anapokuwa amekasirika, hasira hii sikumjua kwa haraka, huwa anaweka sana katika moyo na kuchukulia maamuzi kwenye akili yake. Kwa anakasirika kwenye akili yake, anajadili, anapanga, yani kila kitu anaweza kukimaliza kimya kimya pasipo wewe kufahamu kwamba umeshamuuzi, kesha kasirika, kesha kuchukulia maamuzi, wewe unakuwa hujui. Yeye vitu vyote keshavimaliza kwenye akili yake. Wana uwezo huo sana. Sasa wanahitaji kuwa na mafanikio makubwa kutokana na sifa yao kubwa ya kiakili, lakini sehemu gani sasa ambayo anaweza kufeli? Hii ndio jambo la msingi la kuweka ile darasa katika hiki kipindi cha awamu hii. Ushirikiano wake na watu wake wa karibu ndio unaweza kumjengea mambo yaendelee kuwa mazuri au yakambomoa. Kutokana yeye ni nyota namba 4, herufi D, nyota ya maji, maji ya kunywa, maji ya utulivu nyumbani.
Muhimu, yani kwamba ni watu wenye mafanikio sana wanapokuwa ndani ya nyumba. Kitu ndani ya kitu, tunasemaga hivyo. Sasa maadui zake ni upepo na moto, hao ndio maadui zake wakubwa. Kwa hiyo kwenye moto ni A, M na Y, E na Q, I na U. Hao ni maadui zake. Na kwenye upepo ni G na S, K, W, C, O. Hao pia ni maadui zake. Lakini madhara gani anaweza kuyapata kutoka kwa maadui zake? Tunasema ni madhara madogo, si makubwa sana. Hususan labda kama kwenye moto watu wa E na Q, hapo kutakuwa na madhara kidogo, kwa sababu E na Q wana moto wa vurugu vurugu. Kwa hiyo huyo katika ushirikiano wa kibinadamu kuna wakati anaweza kumletea taarifa za kumvuruga au kufanya naye vitu ambavyo hataki viende hivyo, lakini akampelekesha hivyo. Na kwa kuwa pia E na Q ni moja katika watu wenye akili na yeye ana akili, kwa kutakuwa na ushindani fulani. Hii ni kitu ambayo inaweza kumletea madhara. Lakini wale wengine wa A, M na Y na wale wa I na U japokuwa ni maadui, lakini hakutakuwa na madhara makubwa, isipokuwa labda wale wa I na U, A, M na Y, kwa kuwa ni moto ndo wanaweza kupata madhara wao kwa kuwa yeye ni maji. Na huyu wa upepo C na O namba 3 hii pia kwa sababu ni upepo wa vurugu vurugu inaweza kumsumbua, inaweza kumletea madhara. Lakini wale wa G na S, K na W pia hapo yeye hawezi kupata madhara na mambo yanaendelea kuwa mazuri, isipokuwa wale wa G, S, K, W, C, O pia watapata madhara kwa sababu yeye ni maji. Kwa madhara tena kwa wale ambao wanashirikiana nao, lakini bado si makubwa sana, ni ya kawaida. Marafiki zake ni udongo na maji. Kwa hiyo kwenye maji ambao ndio yeye yuko maji, kwenye maji kuna H na T, kuna nyota namba 8 H na T, kuna L na X 12 maji machafu, namba 8 maji ya mafuriko, alafu kuna yeye D na P ambao ni maji namba 4 maji ya kunywa. Hapo japokuwa hawa ndio marafiki zake, maswaiba wake katika sayari moja, lakini wale wa maji machafu L na X, manake kama utachukua maji machafu katia kwenye maji ya kunywa ananyweka, hayawezi kunyweka. Kwa hiyo hata kama ni marafiki zake, lakini kuna shida itakayekuwa mbaya, hasa anaposhirikiana na mtu wa L au X. Maji ya mafuriko, maji ya mafuriko kama yanaingia kwenye ndani, maji ya kunywa yanaweza kubaki, yatabebwa. Kwa H na T pia japokuwa ni marafiki zake, lakini kuna mabaya hapa, nataka kuweka tahadhari. Udongo ni marafiki zake, B, N na Z namba 2 hii udongo, F na R namba 6 udongo, na J na V namba 10 udongo. Hao ni marafiki zake. Lakini F na R japokuwa ni udongo, lakini ile namba 6 imebeba sana shida na matatizo. Kwa hiyo hata kama ni nyota rafiki, lakini anapokuwa naye karibu, basi matatizo yatakuwa ni mengi, mambo yake yataharibika, na hasa kama atakuwa ni mkewe. Tuzingatie kama mwanamke atakuwa ni F R H T L X, matatizo yatakuwa makubwa sana katika ndoa yake na maisha yake kwa ujumla. B, N na Z kutakuwa na afadhali, manake ni marafiki na mambo yatakuwa na utulivu na uchumi, japokuwa mara kwa mara atakuwa anapitia hasira za kumkasirikia mkewe. J na V hapa ni bora zaidi, na ndio mtu ambaye anatakiwa hata kuoa aoe katika herufi hiyo ya J na V, manake mke wake yuko hapo namba 10. Kumbuka namba 10 ile ya udongo ni sehemu ya nguvu ya utawala, na kama ni nguvu ya utawala, na yeye pia ni mtawala wa nyumba. Kwa hiyo hao wameruhusiwa kuoana, kwa maana J na V ndipo alipo mkewe bora huyu mwanaume wa herufi D ambaye tunamzungumzia hapa. Na tukumbuke katika elimu hizi tunawafundisheni kwamba pia kumbuke herufi D ni moja katika wanaume ambao wanapenda sana watoto, lakini wana bahati ndogo ya kupata watoto, na uzazi wao sana sana ni kupata watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Hawana bahati nzuri ya kupata watoto wa kiume, na hata akipata watoto wa kiume huwa hana mapenzi nao makubwa kama watoto wa kike. Watoto zake wa kike watapendana kwa kiwango cha juu sana kuliko watoto wa kiume, na huenda watoto wa kiume kama watakuwa wengi, basi huenda watoto wa kiume wanaweza kupoteza maisha. Lakini watoto wa kike wanakuwa na nafasi nzuri ya kuishi na baba na wakapendana na wakatengeneza mambo mengi yakawa mazuri zaidi. Sasa tukumbuke katika uchambuzi huo ni mtu aina yoyote, haijalishi ni mama, baba, mtoto, ndugu, jamaa, rafiki, lakini mke. Kwa yoyote utakayemweka karibu zaidi utavuna kile alichokuwa nacho. Kama nyota yake ni nzuri, ina nguvu nzuri kama ambavyo tumesimulia, utapata hicho. Kama nyota yake ni mbaya na nguvu mbaya kama ambavyo tumesimulia, utapata hicho. Na wewe kile ulichonacho utamuingizia mwenzio. Hapa ndipo kuna uchawi mnaohangaika nao, kwa sababu hamjui namna ya kuishi.
Sasa hapa tunawapeni darasa ili ujue namna ya kuishi, ujue kwamba uko na nani, unashirikiana naye vipi. Siku yako bora ni siku ya Jumatatu. Hii ndio siku yako bora na rangi yako bora ni rangi nyeupe. Kwa zingatia sana hivi vitu. Siku ya Jumatatu ni vizuri sana ukafanya kazi ya kupumzika nyumbani. Utajenga ubora sana wa maisha yako. Tukumbuke sana katika hizi elimu tunawapeni ili muepuke matatizo ambayo yanawakabili mara kwa mara. Mtengeneze nguvu nzuri za kimaisha, muepukane na misongo ya mawazo, magonjwa, vita za kiuchumi na kufilisika filisika na kukimbizana kwa waganga, si kwenye maombi kusema umelogwa si nini, kumbe kuna vitu huvijui tu. Tunakufundisha kwa kina hapa. Mimi naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu hii pendwa ya Allykk TV YouTube, unifollow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Namba zetu za simu 0765 5590 42 na 0673 5590 42. Mizimu iliyopo King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania. Babu Amira mimi ndio napatikana. Na tukumbuke katika kila mwaka tarehe 2 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 12 kila mwaka tambiko kubwa inafanyika hapa karibu na wewe.